La usajili limefungwa tayari na katika dakika za mwisho klabu ya Simba imeweza kuwatambulisha nyota wawili ambao wanacheza katika idara ya ushambuliaji, raia wa Gambia lakini pia na raia wa Ivory Coast. Wewe binafsi kama mdau wa soka na shabiki wa Simba unauzungumziaje usajili huu wa eneo la ushambuliaji ambalo alikuwa akihudumu?
Yaani unaenda mno hivi ndio kwambia, yani mkono usiukunje, ukienda hivyo na kichwa kinatokeza.
Ambapo eneo hilo anahudumu Moses Phiri na Gianni Otosiba.
Simba bwana wamefanya usajili ambao sidhani kama kuna mtu atakuwa kashangaa kwa nini Simba wameingiza wachezaji. Karibuni kila mtu alikuwa anatarajia kuona timu ya Simba ikileta watu. Labda nafikiri kitu ambacho kimewashangaza watu ni wachezaji wawili wa Simba ambao wameondoka ghafla. Jean Othos Baleke pamoja na Moses Phiri. Hatuwezi kujadili sana hilo kwa sababu ukiangalia kwa hivi karibuni Simba inakuwa kama imepoteza makali yao na wanajitafuta kurudi kwenye ubora wao. Kwa hiyo huenda huwezi kujua mwalimu kazungumza nini na uongozi mpaka wameafikia kuamua kuwaacha wale wachezaji na kuleta wengine. Na hatuwezi kuongelea pia vile usajili wa Simba kwamba wachezaji walioleta wazuri au wabaya, kwa sababu hapa karibuni tumeona wachezaji wengi wamekuwa wakija na bado wanashindwa kufiti. Mimi nafikiri tusubiri tuangalie viwango vyao uwanjani, tuwaone watatoa viwango gani katika pichi. Tunaweza tukaja tuwazungumzia zaidi, lakini ukitizama kwa hali halisi Simba wanalazimika kuendelea kuleta wachezaji katika ujenzi wa timu yao.
Lakini hata kama ni hatua za ujenzi wa klabu, unaona ni sahihi kuondoa wachezaji wawili kwa mkupuo ambao wanahudumu katika eneo lile na kuleta wachezaji wapya ambao wataanza moja kwenye kikosi?
Ndio maana nikasema hapo awali kwamba kitu ambacho unaweza ukakitazama kwa haraka haraka na kukijadili ambacho kinatia mashaka ni hao wachezaji wawili ambao wameondoka kwa pamoja, ambao ukitizama pamoja na kuwa viwango vyao vinaonekana vimeshuka au viko average, sio kitu kizuri sana wakati mwingine katikati ya msimu kuondoa wachezaji wawili ambao walikuwa wanacheza kwa mkupuo na kuleta wachezaji ambao watakaokuwa wageni ambao hufahamu watakuja kuingia na kipi watakuja nacho kukiingiza kwenye timu. Unaweza ukawaondoa wale ukaleta wale wachezaji na wakashindwa kukopa haraka katika timu, na wewe uko kwenye michuano ya klabu bingwa, pia vile vile kuna mashindano ya ligi, unaona bado uko kwenye FA. Hicho ndio kitu ambacho mimi nafikiri watu wengi wa Simba wameingia mashaka, na mimi nikiwepo, kwa sababu najaribu kujiuliza nikitizama mtu kama Othos Baleke hana muda mrefu sana kwamba magoli yamempotea muda mrefu, ni katika hichi kipindi cha miezi miwili mitatu ndio namuona ka drop.
Yupo kwenye chati ya wafungaji bora.
Na bado yuko kwenye chati ya wafungaji bora wa Simba, na ukimtizama ndani ya msimu huu magoli yake aliyofunga sio haba, kwa sababu anayeongoza kwa ufungaji kwenye ligi ya Tanzania bara ana goli 11, si ndivyo? Steven Aziz Ki yeye ana goli 7. Kwa hiyo hayuko mbali, na ndio maana naweza nikasema labda huenda mimi nilifikiri wanaweza wakaleta striker kwa ajili ya kumpush yule to the maximum kufikia uwezo wake. Ndio maana yake. Ina maana anayekuja aje acheze, ukishindwa wewe kufikia kiwango au wewe aliopo kiwango chake kibustiwe. Sasa kama kuwepo na ambaye anaonekana alikuwa ndo mchezaji tegemeo anaondoka, na second mshambuliaji ambaye ni Moses Phiri naye kaondoka, unaleta watu wapya. Hiyo nafikiri ndio inawafikirisha zaidi watu.
Wewe mapokeo yako binafsi kwa hiki ambacho kimetokea na matarajio yako ambayo pengine baada ya kutafakari, baada ya ujio wao ni yapi?
Kiukweli ukitaka kuliangalia kiushabiki unaweza ukasema wako sawa. Unajua washabiki kikawaida huwa ni watu wenye jazba. Huwa wanaangalia jambo na kureact. Lakini ukiliangalia kiufundi sio jambo zuri kuondoa washambuliaji ambao wamekaa muda mrefu katika klabu na ukiwa katikati ya michuano ambayo bado inakukabili mbele yako. Sio jambo zuri, ni kama kamari. Yaani niwe mkweli, mimi binafsi yangu nikiwatizama kiufundi Simba wamecheza kamari ambayo kama itawajibu itakuwa nzuri kwao. Kama haitawajibu wataonekana wao ni watu wa ajabu sana kwa maamuzi waliochukua. Walikuwa hawana sababu ya kuondoa washambuliaji wote wawili. Mimi nafikiri walikuwa wanaweza kumuondoa mshambuliaji mmoja kati ya wale wawili, alafu wakaleta mshambuliaji mwingine. Sababu dirisha dogo huwezi kuleta washambuliaji wawili wote kwa pamoja. Ni usajili wa kuhamaki. Walipaswa walete mshambuliaji mmoja na mmoja ambaye aliyekuwepo katika wale wawili anatakiwa abaki ili wajaribu kuangalia. Kisha dirisha kubwa lingeweza kuwapa matokeo zaidi. Lakini wao wamefanya vice versa. Wameondoa wote wawili waliokuwepo, wameleta wawili wageni. Sasa hili kwa kweli kiufundi halijakaa sawa. Niwe mkweli.
Tazama wachezaji waliojiunga na Simba, ni historia inazungumza hawajawahi kufanya kazi na Benchika. Pengine unafikiri nini kimechagiza hadi kuwaondosha haraka haraka washambuliaji wawili na kuwaleta washambuliaji wengine wapya?
Mimi nafikiri ni mwalimu. Mwalimu unajua aliyopo ni mgeni. Kapata michuano ya Mapinduzi aliitumia kwake kama pre-season kujaribu kuangalia uwezo wa wachezaji pamoja na matarajio yake anayoyataka kutoka kwao.
Nafikiri michuano ya Mapinduzi imemfikisha mwalimu kwenye kuamini kwamba wale wachezaji hawatakuwa na msaada kwake kabisa. Sasa yule ni mwalimu tena mwenye CV kubwa. Hatuwezi jua kaona nini. Sisi tunaweza kuwa tunaona uwanjani, kumbe inawezekana hata viwango vyao kushuka huenda vinasababishwa na tabia zao za nje ya kiwanja na mambo mengine. Kwa hiyo inawezekana mwalimu imani yake kupotea, kuna mambo zaidi ya kiwanjani. Kwa sababu mchezaji kushuka kiwango kwenye uwanja inawezekana ikawa kuna jambo kamsaidia akaweza akafikia ubora wake aliokuwa nao mwanzo. Kwa sababu mchezaji kama Baleke ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa. Kashuka. Nini kinachomfanya ashuke uwezo hatujui. Na ndio maana naweza nikasema labda huenda kuna mambo nje ya kiwanja ambayo yanaendelea, mwalimu kaona kwamba hawa hawezi kuwa msaada kwangu. Pia nimeona kama vile kuna mwelekeo wa kuwaleta wa magharibi wengi na wachezaji wanaoongea Kifaransa zaidi. Huenda mwalimu pia vile vile ninahisi anataka wachezaji watakaokuwa wanaelewana zaidi uwanjani na yeye kuweza kufikisha maelekezo yake moja kwa moja kulikoni kuyafikisha kwa mtu alafu mtu ayapeleke kwa wachezaji. Nafikiri hilo nalo linaweza kuwa limechangia, kwa sababu ukijaribu kumwangalia mwalimu unamuona anapata tabu sana kuongea lugha ya Kiingereza. Ni mwalimu ambaye anaongea Kiarabu na Kifaransa. Na nikitizama aina wachezaji wanaokuja wengi wanaongea Kifaransa. Huenda anataka kutumia hiyo kama mbinu mojawapo itakayomfanya kuweza kupata wachezaji akawa anaweza kuwasiliana nao moja kwa moja. Hiyo inawezekana ikawa nao ni sababu pia vile vile.